Fiston Kalala Mayele, kwanza tunashukuru sana kwa ushindi ambao wewe na wenzio mmewapa wananchi juzi. Mechi ilikuwa very very tough na wewe ulikuwa katika wakati mgumu kwa dakika 90 zote ukipambana na mabeki wa Azam hususan Aggrey Morris. Unaionaje kwanza mechi ya juzi?
Asante sana kwa sababu ilikuwa pointi tatu muhimu kwetu na ile malengo yetu tuko nayo ya timu zetu. Kwa hiyo na nashukuru kwanza wachezaji wetu na vile tulipambana uwanjani na tukapata nafasi ya kufunga ile goli ya pili na kupata ushindi.
Unaonaje defenders wa Azam wakiongozwa na captain wao Aggrey, unaonaje ile mechi, unaionaje ile battle baina yako na Aggrey Morris juzi ilikuwaje?
Ilikuwa ngumu kwa sababu wao walikuwa wanafanya kazi yao na mimi nilikuwa nataka nifanye kazi za kwangu. Kwa hiyo ilikuwa vita ili sisi tunakuwa nasema kule kwetu Kongo, ilikuwa vita kubwa kubwa kwa yeye alikuwa anataka nisifunge na mimi nilikuwa nataka nifunge. Kwa hiyo Mungu alikuwa upande wa kwangu, nikapata nafasi moja nikafunga.
Unaionaje Yanga kwenye race za ubingwa? Nafasi ya Yanga sasa hivi tunaongoza ligi kwa points nyingi nyuma ya wanaotufuatia. Unaiona nafasi ya Yanga iko wapi kwenye ubingwa msimu huu?
Ya, sisi wote tulianza ligi kwa pamoja. Sasa hivi tunakuwa juu, wao wako chini. Na sisi tutaendelea kuwa juu na wao wabaki vile vile. So kwa hiyo kama si wachezaji na timu yetu tunataka ubingwa. Ubingwa tulikuwa naongea hivyo kabla ya kukutana na mpinzani wetu, lazima tubaki na ile point 8 ibaki hivyo.
Hivyo hivyo.
Ndio ulikuwa naona sisi kama wachezaji tulikuwa tunapambana uwanjani tupate ile point 3. Kama ile game ya Azam ilikuwa ngumu sana kwa hiyo muhimu sana, Mungu akatusaidia tukapata point 3. Swali ya ubingwa sisi tutaendelea kupambana. Tuna game tarehe 30 mwezi wa 4 hii tunayo, tutapambana kupata point 3, alafu ile game tabaki tutainani.
Mechi ya tarehe 30 ndiyo mechi ambayo kubwa zaidi East Africa kwa hivi sasa, na itakuwa mechi yako ya tatu kucheza. Na mechi ya mwisho kulikuwa na upinzani sana, mabeki wa wapinzani wetu walicheza jihadi, na mechi ya mwisho kufunga, of course mechi ya kwanza ulifunga. Najua hamu yako ni kuona timu inapata ushindi kwanza kabla ya wewe binafsi kufunga. Unawaambiaje washabiki wa Yanga? Kwa sababu hiyo mechi sisi ndio wenyeji, yaani ni mechi ambayo wanayanga wanatakiwa wawe 75% mpaka 80% ya washabiki uwanjani, kwa sababu tutakuwa sisi ndio mwenyeji. Unawaambiaje wananchi? Unawaambiaje washabiki wa klabu ya Yanga?
Sisi kwanza kama wachezaji ni mechi ya Simba, ile ni mechi ambayo itafanya tusikue tena na pressure, unaona. Sasa kwa hiyo sisi tutapambana uwanjani. Kama mimi ni mechi ya kwanza, timu ya kwanza ile nilifunga hapa Tanzania ni Simba.
Ni Simba.
Kwa hiyo nilicheza ile ya mzunguko wa kwanza ikapita, tukadraw hii ya pili. Mungu atasaidia tutapata ushindi, ni inshallah tutafunga.
Hebu tuambie, ukiacha mabeki wetu wa Yanga, umepambana na mabeki wengi kwenye Premier League mpaka sasa hivi, umekutana na mabeki na unacheza kwa kupania sana. Beki gani ambaye amekusumbua sana katika Premier League so far, tukiwa tushacheza mechi 19 na plus zile za FA?
Yule captain wa Azam.
Aggrey.
Yeah, alinisumbua sana. Alinisumbua sana kwa sababu ni mechi ambayo sikuguse mpira mingi. Mechi ya Azam.
Kugusa.
Yeah, lakini nikamwambia uwanjani, nikamwambia hata kama unanikaba nitafunga.
Kwa hiyo Aggrey Morris ni beki alikusumbua sana.
Alinisumbua sana. Sana.
Na kuna mechi lakini niliona kuna ule beki mmoja wa Simba, simkumbuki jina lake vizuri, Alikufuata mpaka ulipokuwa unatolewa.
Alinisumbua sana.
Unamzungumziaje? Nadhani ni Mkongo mwenzio.
Kwanza ni rafiki ile sijui kama alikuwa anawaza nini, alikuwa anafikiria nini kichwani kwake.
Namungo na Simba.
Yeah.
Na ndio nadhani ndio mechi ya timu ambazo bado hujazifunga kwenye Premier League. Simba uliofunga kwenye ngao ya jamii. Basi leo tulikuwa naye Fiston Kalala, mimi hupenda kumwita Pele Mayele, na hii ni maalum kuelekea mechi ya tarehe 30 Aprili mwaka huu, mechi ya 20, mzunguko wa 20 wa ligi kuu ya Tanzania. Kwako mshabiki wa Yanga, endelea kusubscribe YouTube yetu, utatupata vilivyo kwenye interview zetu tutakazokuwa tunaendelea kufanya na wachezaji na viongozi tofauti wa mabingwa mara 28. Tafadhali usitumie 27, mabingwa mara 28 wa Tanzania. Haji Manara El Bugatti, Young Africans.